Heshima nikukaribishe katika kiti cha muujiza ambacho mchungaji wetu kiongozi Mchungaji Flora Joseph Kaguo katuandalia. Karibuni kwenye viti. Kama tunaweza tukasogea mbele, basi tusogee mbele kidogo. Asante sana Praise. Nina dakika 20 tu. Sasa hivi saa 4 na dakika 5. Nitaomba Praise ikifika saa 4 dakika 20 tunaweza tukaja madhabahu. Dakika 20 kama 20. Basi naomba mic zikae vizuri ili muda pia usipotee sana. Nitumie dakika moja kushukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya ambao amenijalia mimi na familia, tuko wazima. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Flora Joseph Kaguo. Napotaja jina hili niwaga natamani kanisa kwa kuna shama za shangwe. Unajua kwamba kama sio yeye sisi tusingekuwa hapa. Bwana amemtumia kujenga madhabahu hapa ili sisi tumwabudu Mungu wa kweli hapa. Na Bwana ametupa zawadi, Bwana ametupa zawadi. Nilikuwa namshangaa siku ya Ijumaa alikuwa anashuhudia jinsi ambavyo Mungu alimuokoa na ajali kubwa, gari ilipinduka mara nyingi hadi ikabonyea bonyea. Alafu tena nani eti Biblia tena. Mchungaji anasema kwamba yeye alimwamini Mungu akashika usukani ili hata akuogope. Ilikuwa inaniambia kwamba Mungu alikuwa anamweka hai ili sisi tuje tumjue Mungu wa kweli. Kwa hiyo tumepata muujiza kwa Bwana. Amen. Tunaye mchungaji wa muujiza, Jehova Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kumwombea, ni vizuri kumheshimu, ni vizuri kumtia moyo katika huduma ambayo Mungu amempa. Jehova Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo, Mungu awabariki viongozi ambao wamefanya kazi kubwa. Tulikuwa na semina nzuri wiki hili kuanzia siku ya Jumatano mpaka siku ya leo, tunamalizia leo. Mungu awabariki watu wote ambao tulikuwa tunahudhuria katika ile semina, na katika hiyo semina kuna watu wameokoka. Hebu tunyoshe mikono watu ambao tumeokoka katika semina. Tumpe Bwana makofi, tuna kijana pale. Mpe Bwana, semina ilikuwa ni ya baraka sana, watu wameokoka na leo wapo kanisani. Kwa hiyo ni semina ilikuwa ni kubwa, semina yenye matunda. Tumpe Bwana makofi, haleluya. Mungu ambariki sana mchungaji ambaye alisimama vizuri na nguvu za Bwana zikiwa upande wake kusimama siku zote na leo kutufundisha. Tumebarikiwa, amen. Mimi pia nimebarikiwa. Sasa pale alipokuwa anasema kwamba kujitoa kwa Yesu kunanipa funzo mimi. Kwanza kujitoa kwa ajili ya Mungu. Amen. Mbili, kujitoa kwa ajili ya nchi yangu, manake niwe mzalendo. Amen. Lakini nijitoe kwa ajili ya wazazi wangu. Amen. Lakini nijitoe kwa ajili ya mke wangu na watoto wangu. Haya mambo matano hayanitoka toka siku ya Jumatano. Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya jambo hili. Ni kweli ana baraka kama Yesu alijitoa, na sisi pia tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya huduma ya Mungu. Akaongezea pia kujitoa kwa ajili ya mchungaji wetu. Amen, amen. Amen, amen. Kutoa muda, kutoa nguvu, kutoa elimu yako, kutoa mali yako kwa ajili ya ufalme wa Mungu ina faida. Ina faida. Leo tutazungumza kidogo habari za kufufuka kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ungeweza kuandika pia kufufuka kwa Bwana Yesu. Hatuna kitu kingine ila tunataka tujifunze tu habari za kufufuka kwa Bwana Yesu. Kuna mambo kadha wa kadha, tamani nitembee kidogo katika ufunuo ambao mchungaji alikuwa nao toka siku ya Jumatano. Kuna ufunuo fulani hivi mimi naweza nikaonja kidogo tu, alikuwa anatembea nao, na mimi natamani nitembelee katika ufunuo ambao mchungaji alikuwa nao juu ya kufundisha somo hili la habari za kuteswa kwa Bwana Yesu, kufufuka kwa Bwana Yesu. Kitabu cha Luka sura ile ya 24, tasoma mistari michache, lakini pia nitasoma mistari michache pia, au kama sio yote, kitabu cha Marko sura ile ya mwisho kabisa, sura ile ya 16. Natamani nianze na Marko 16, alafu nitasoma mistari yote 20. Amen. Naomba unisikilize kwa makini kwa sababu ya muda.
Kama hujapaona andika hiyo mistari, kitabu cha Marko 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa 20, lakini kitabu cha Luka sura ile ya 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Kama utaweza kusoma mpaka wa 50 itapendeza, itapendeza. Nitaanza kusoma kwa jina la Yesu. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Kumpaka nani? Kumpaka Yesu. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini. Jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipopatazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtaka Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalena, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo alishika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Naomba nieleweke mstari wa 12, unaweza usiuelewe ukisoma kwa haraka. Anasema hivi, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao. Yaani Yesu aliwatokea watu wawili akawa miongoni mwao, na ana sura nyingine. Manake aliyokuwa na sura nyingine ni Yesu, sio wale watu wengine. Naendelea. Nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Mahali pengine nasema walikuwa wanaenda kijiji kingine, lakini hapa naona nasema walikuwa wanaenda shambani. Biblia inasema na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutoamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Anamaanisha kwamba Yesu akawakemea wanafunzi kwa sababu hawakuamini walipoambiwa kwamba Yesu amefufuka. Naendelea. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nazo. Luka 24 Mstari wa 13 nisome pale kidogo. Luka 24 mstari wa 13 anasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu, kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 29 anasema hivi, wakamshawishi wakasema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa ndani yetu, haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kufufuliwa na kutufunulia maandiko? Niishie hapo kwa sababu ya muda. Habari za kufufuka kwa Bwana Yesu. Jambo la kwanza, nimesema nataka nitembee kama mchungaji alivyokuwa anatembea kidogo tu. Siwezi nikasema kama yeye alivyokuwa anasema kwa sababu ni ana neema na upako wa Mungu. Amen, amen. Mimi nitagusia tu kidogo. Jambo la kwanza tunalojifunza juu ya watu ambao waliambiwa kwamba siku ya tatu Bwana Yesu atafufuka, atateswa, atashuka kuzimu na siku ya tatu atafufuka. Kuna watu waliyashika maneno haya, miongoni mwao ni Mariamu Magdalena na Mariamu mama Yakobo. Walipoyashika maneno haya, siku ya tatu ilipofika, Biblia inasema kwamba alfajiri kabisa, asubuhi na mapema, walijiandaa, wakachukua mafuta na manukato ili waende katika mwili wa Bwana Yesu, wapake mafuta ule mwili ili usiendelee kunuka. Biblia inasema kwamba ndani yao walikuwa na mzigo, walikuwa na huduma ya kwenda kuhudumia mwili wa Yesu. Kwa hiyo kilichokuwa kinawafikirisha sana ni hili, ni nani ambaye atalitoa jiwe lililokuwa mbele ya mlango wa lile kaburi? Maana Wayahudi waliweka jiwe kubwa ambalo mtu mmoja hawezi kulisukuma ili watu wasije wakauiba mwili wa Yesu. Biblia inasema kwamba hilo jambo lilikuwa linawafikirisha sana, lilikuwa linawauma, tutafanyeje hapa? Kwao ilikuwa ni changamoto, kwao ilikuwa ni shida. Lakini jambo la kwanza kanisa tunalopaswa kujifunza juu ya hawa watu ni kuwahi mahali pa tukio. Andika, kuwahi mahali pa tukio. Yehova Yesu asifiwe sana. Kuwahi mahali pa tukio. Wanajua siku ya tatu Bwana Yesu atafufuka. Tufanye nini kabla jua halijachwa? Tufanye nini kabla watu wengine hawajafika? Sisi tuwahi mahali pa tukio. Kuna mambo kadha tunaweza tukajifunza kanisa. Mara nyingi watu ambao huwa tunachelewa mahali pa tukio huwa tunakuwa ni watu kusimuliwa, bali watu ambao wanawahi mahali pa tukio ndio wanakuwa waonaji. Mmenielewa? Kuna watu wawili hapa tunaochelewaga kwenye mahali pa tukio, huwa tunakuwa watu wa kusimuliwa kwamba kanisani leo kulikuwa mchungaji alifanya mambo haya na haya, alitabiri juu ya wanawake kwamba watazaa watoto, alitabiri juu ya vijana kwamba wataoa, alitenda mambo haya na akahubiri ujumbe wa namna hii na namna hii na namna hii. Huwa tunakuwa ni watu wa kusimuliwa, ila watu ambao wanawahi kanisani Sasa kuna utofauti kati ya mtu anayesikia, anayosimuliwa na mtu anayeona. Amen, amen. Kuna utofauti. Yule mtu ambaye anasikia anaweza akapunguziwa ukali wa lile neno, hawezi akasikia vitu vyote, bali yule mtu ambaye amewahi na kukaa na kusikia na kuona, huyu mtu huwa anafaidika, huwa anabadilika. Yehova Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze kuwahi mahali pa tukio. Tuna ibada za Jumapili, tujifunze kuwahi ibada. Tuna ibada Jumatano, tujifunze kuwahi mahali pa tukio. Tuna ibada ya Ijumaa, tujifunze kuwahi mahali pa tukio. Tusipopuuzia mambo haya, nataka nikwambie tunakuwa ni watu wa kuona na kusikia. Tukishaona, tukisikia, tutabarikiwa, tutabadilishwa. Kuna mambo ambayo Mungu atayafanya kwetu tukiwa tu ni watu wa kuwahi mahali pa tukio. Amen, amen. Hata kwa namna tu ya kawaida, ukichelewa, ukisikia kwamba kazini kwako wanagawa mshahara, gari la mshahara liko njiani, alafu wewe ukachelewa, nini kinachotokea? Upati, unaambiwa njoo tarehe nyingine, kwa sababu umechelewa mahali pa tukio. Amen, amen. Kwa hiyo kama ungekuwa umewahi na wewe ungeondoka na mshahara wako. Kwa hiyo watu wa Mungu tujifunze kwa Mariamu Magdalena na Mariamu huyu mamaye Yakobo kuwahi mahali pa tukio. Kuna baraka. Unaweza ukashiriki na wewe kufanya usafi wa mazingira ya kanisa. Unaweza ukashiriki na wewe kuhudhuria maombi ya asubuhi. Ukashiriki na wewe kuhudhuria maombi yale ya asubuhi, ukaomba na wewe ukatayarisha moyo wako kwa ajili ya ibada. Ni muhimu. Amen, amen. Mara nyingine watu wanachelewa, inafika mahali unasahau kwamba hata fungu la kumi umeweka mfukoni. Alafu wakati sasa tunatangaza watu walete mafungu ya kumi, ndio wewe kwanza uko kule unatafuta bahasha. Kwa nini? Umechelewa mahali pa tukio. Lakini kama ungekuwa umewahi, ungefika, ungetayarisha bahasha yako. Kama huna pale, unawaona wazee wa kanisa, unaomba. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Badala ya kufika hapa na majasho kufutafuta, unaenda kwa vijana kule unaomba bahasha upige kiwi. Lakini kama ungekuwa umewahi, hayo mambo yote usingeyapitia. Na huko njiani pia kuna changamoto za foleni. Jehova Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na nia, ukinia moyoni kwamba leo ni Jumapili, natakiwa niwahi mahali pa tukio kanisani, utaepukana nazo na hizo foleni za huko wapi Tazara, huko Pagano, huko utaepuka nazo hayo mambo. Ni mambo madogo madogo, lakini kama tukiyachukulia serious yatabadilisha maisha yetu. Kuwahi mahali pa tukio. Jehova Yesu asifiwe sana. Jehova Yesu asifiwe sana. Sasa kinachotokea, kwa sababu umewahi na maombi ya asubuhi, na wewe moyoni mwako ulikuwa una changamoto kama waliokuwa nayo wakina Mariam na Magdalena kwamba tutafanyaje kuliondoa lile jiwe. Unaona kabisa hao watu walipowahi wakafika pale, wanamwona malaika amesimama mbele ya kaburi, ameliondoa lile jiwe. Kwa hiyo kuna muujiza wako ukiwahi kanisani. Inawezekana zile changamoto ambazo unapitia kwenye familia, kwenye uchumi, ukiwahi mahali pa ibada mapema, changamoto zako zinakuwa ni rahisi kutatuliwa kwa sababu umeshiriki hata maandalizi ya ibada. Jehova Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, penda sana kuzungumza mambo mazuri. Tamani sana kuzungumza mambo mazuri, hasa hasa kuzungumza habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Watu hawa katika mstari ule wa 12, unaona kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanaenda shambani. Biblia inatuambia kwamba walikuwa wanazungumza habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema kwamba walikuwa wanazungumza kwamba huyu mtu alikuwa ni anaweza mkubwa, huyu mtu aliwaponya watu, huyu mtu aliwaokoa watu, huyu mtu anazo nguvu za kutuokoa. Wakawa wanazungumza mambo hayo walipokuwa wanaenda shambani. Biblia inasema kwamba katikati yao Yesu akawatokea. Kilichokuwa kimemvuta Yesu kuwatokea wale watu Yehova Yesu asifiwe sana. Nimekaa na Moses Kongo, alafu nimekaa na mteka mama fulani, au nazungumza dili za wizi au kuiba pesa. Yesu atokee hapo afanye nini? Hapo shetani yupo katikati yetu, si kweli? Lakini nimekaa na Mose, namwambia Mose, kule kanisani kuna tukio moja mbili tatu, tufanyeje katika hili? Chooni kule, choo cha kina baba, choo cha kina mama kinahitaji pengine kuweka hizi marumaru, tufanyeje Mose? Tunazungumza mambo kama haya. Ghafla Roho wa Bwana anaweza akakuja pale akatupa maarifa kwamba tufanye jambo hili, tufanye jambo, tufanye hili. Kwa hiyo kuna baraka kuzungumza na jirani zako habari za ufalme wa Mungu. Mungu anaweza akakutokea, na akisha kutokea kuna muujiza utaupokea pale. Ni vibaya kukaa kusengenya, ni vibaya kukaa kusema uongo, ni vibaya kukaa kutenda dhambi. Ni vizuri kukaa kuzungumza habari za Yesu. Yehova Yesu asifiwe sana. Yehova Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, hawa watu wanazungumza habari za uweza wa Yesu, habari za uweza wa Yesu. Umekaa na familia unatafakari habari za Yesu. Umekaa na rafiki unawaambia habari za ufufuo wa Yesu, kwamba Yesu alikuja ulimwenguni ili kuwaokoa wenye dhambi. Mara hapo Roho Mtakatifu anakuwepo hapo, baraka zinawatamia. Yehova Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jambo jingine, amini. Jambo la tatu, kuna nguvu katika kuamini. Amen, amen. Kuna nguvu katika nini? Kuamini. Sasa kuna kuamini kwa aina mbili, kuna kutoamini kwa aina mbili. Mtu mwingine akitendewa muujiza anaweza kukwambia kwamba siamini amini kama nimepata gari, siamini amini kama nimenunua nyumba, siamini amini. Ile kutoamini kwa bashasha au kutokuamini kule kwa furaha. Sasa mimi nazungumzia kutoamini, yaani unajua kabisa kwamba hapa mchungaji anahubiri neno au nimesikia maneno, nimesikia mahubiri, mchungaji ameweka mikono juu yangu, nilikuwa naumwa, nimepita mbele, ameniombea, alafu bado natoka hapa huamini kile mchungaji alichofanya, ametuhubiria, na unaona kabisa msukumo ndani yako kwamba Mungu amenitembelea hapa, ameongea na mimi, alafu nauliza kwamba hivi habari hizi mchungaji amezipata wapi? Au alikuwa anazungumza na mtu mwingine? Maanake hapo ni moyo wa kutoamini. Nataka nizungumze huo. Jifunze kukemea roho ya kutoamini. Roho ya kutoamini inapoteza muda. Wakati huo Petro hakuamini, Simoni hakuamini alipoambiwa kwamba Yesu amefufuka, akaamua kuacha rafiki zake pale, akaenda kaburini kwenda kutazama kwamba hivi ni kweli Yesu amefufuka. Sasa ile kwa namna ya kawaida ilikuwa ni kwa ajili ya furaha, lakini mimi nizungumze juu ya mioyo ya watu ambao haiamini neno la Mungu, haiamini watumishi wa Mungu, haiamini maombi ya mtumishi wa Mungu. Yehova Yesu asifiwe sana. Unaona, na Yesu anasema jambo hili, akawakemea wanafunzi kwa kutoamini kwao, akawakemea wanafunzi kwa kutoamini kwao, maana alijua mtu asipoamini inawezekana hata yale anayoambiwa asiyafanyie kazi kwa sababu haamini. Inawezekana hata ile muujiza aliombewa asipokee kwa sababu hajaamini. Jifunze kuikemea roho ya kutoamini. Roho ya kutoamini ni mbaya. Yesu akawakemea. Alipowakemea akasema hivi, alipowakemea akasema hivi, Luka ile Marko ile 16 akasema hivi, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye. Naomba nisome na unajua, lakini naomba nisome Vizuri. 16 anasema akawaambia, baada ya kuwakemea, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Inamaanisha kwamba kuna muujiza katika kuamini. Mtu anapoamini anaokoka. Kama amini, manake hataweza kusaidilika. Yehova Yesu asifiwe sana. Nakuja tena, nakuja tena. Biblia inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Amen. Na ishara hizi zitafuatana na wao waaminio. Januari mwezi huu, mwaka huu, lile neno linasema hivi kwamba ni mwaka wa kuziteka nyara zilizo siri. Ni mwaka wa kuchukua hazina zilizoko mahali pasiri. Amen, amen. Nani analiamini neno hili? Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Ngoja niwaambie, tuko katika utawala mpya. Tuko katika utawala mpya. Na wanawake wamekuwa wa kwanza kuchukua hazina ambayo mchungaji alitangaza mwezi wa kwanza. Yaani kulikuwa kuna hazina ya mwanamke kukaa katika kiti cha ufalme, kukaa katika kiti cha rais. Mungu alikuwa ameandaa. Kwa hiyo hili neno ni kweli na amina. Kwa hiyo kama imetokea kwa mama yetu Samia Suluhu, hivyo hivyo hili neno litatokea kwako. Amini kwamba mwaka huu ziko hazina, ziko hazina, ziko hazina, iko kazi, iko ndoa, iko biashara, yuko mtoto, yuko kuolewa, kupo kuolewa, kupo kufanikiwa, kupo kuinuka, kupo, kupo, kupo. Mwaka huu mpaka ukaishe, Mungu hataliacha hili neno lidondoke chini alafu lioze. Litakaa chini alafu litaota mbegu. Hizo mbegu zinatakiwa ziote kwenye moyo wako, ziote kwenye biashara yako, ziote kwenye kazi yako. Mwaka huu, mwaka huu, amini tu. Mwambie jirani yako, amini tu. Tunaye rais ambaye Bwana ametupatia. Amen. Tuwe pamoja na yeye, tusikilize wale viongozi ambao wako nyuma yake, tuwaombee, tumuombee rais wetu. Maanake mchungaji ameona kwamba kuna hazina katika nchi ya Tanzania. Watu ambao wamekaa muda mrefu pasipo kufanikiwa, muda wake umefika, muda wake umefika. Na ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Ishara gani kwako nataka Mungu atende? Kwanza amini neno, mwamini mchungaji. Biblia inasema hivi kwamba auaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa. Yaani kwa kuamini manabii, wachungaji, ndipo mtakapofanikiwa. Wangapi wanaamini kufanikiwa katika biashara zao? Amini neno la Mungu, amini, amini maombi ya mchungaji. Amen, amen. Watatoa pepo kwa jina langu. Kutoa pepo ni kitu cha kawaida. Kuna zaidi ya kutoa pepo, kuna zaidi ya kutoa pepo. Ishara hizi watatoa pepo kwa jina langu. Utakuwa na uwezo wa kuweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hili ni jambo dogo, kuna zaidi ya hilo. Amen, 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 amen. Alafu anasema hivi kwamba hata mtashika nyoka, alafu hao nyoka hawatawadhuru. Akasema pia watawanywesha vitu vya kufisha, inawezekana ni sumu, lakini hazitaweza kukufisha. Amen, amen. Nguvu ya kuamini, amini tu, Mungu atakutendea. Jitahidi kukemea roho ya kutoamini. Haijalishi nani anasema, haijalishi ni wakati gani. Ikiwa mtumishi wa Mungu amesimama na kusema amini, linatokea. Jambo la mwisho leo ilikuwa ni